Una akili kweli wewe?
Nani tena mwalimu? Akili si zipo? Sema sasa tofauti ni utimamu. Akili ninazo mwalimu, ila utimamu ndio tofauti.
Sasa ndio nauliza sasa, kama utimamu ni tofauti, kwa hiyo una utimamu kweli au wewe Mwandagasya wewe una hivi, unawezaje?
Utofauti ni akili, utofauti ni akili, sio utimamu.
Sawa, unawezaje kwenda kuokoa mateka wanne ukaua watu 168 na ukajeruhi watu 600? Akili hizo kweli?
Sema Kilembe hapo unaniuliza mimi au unawauliza taifa la Mungu au unataka niwasemee?
Wewe ndo msemaji wao, naomba uwasemee tafadhali.
Ah, mwalimu, ni kweli tukio hilo limetokea. Ilikuwa ni Jumamosi kama sikosei, sikumbuki Jumamosi kwa tarehe ngapi.
Mhm.
Tukio limetokea huko Mashariki ya Kati katika ule mgogoro ambao unaendelea mpaka sasa hivi, ambao tunasema kwamba tulitamani sisi wangemaliza vita mapema, kwa sababu wanaoathirika ni wakina mama na watoto na raia kwa ujumla, ambao kwa miezi 8 sasa, miezi 9 hawajapata ahueni, hawajapata utulivu, ni mabomu na makombora kila kukicha.
Mhm.
Mwalimu, lengo kubwa ambalo alilizungumza Benjamin Netanyahu, ama wengi wanapenda kumuita gaidi huyu namba moja katika ulimwengu wa Kiislamu.
Mhm. Mm.
Benjamin ni gaidi, sio mtu ambaye wa kawaida, ni gaidi namba moja dunia katika ulimwengu wa Kiislamu.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia vile vile ufahamu kwamba moja ya malengo ambayo alizungumza yeye na msemaji wa taifa la Israeli pamoja na Bwana Gantz ambaye alikuwepo kwenye kamati ya vita vya Israeli, alisema kabisa kwamba na malengo makubwa kama sikosei ni matatu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lengo la kwanza kabisa ilikuwa ni kuwaondoa Hamas wasiwe kitisho tena katika ukanda ule wa mashariki, ukanda ule wa Gaza, yaani kuwafuta kabisa, kuwafutilia mbali kabisa, kuwafuta wasiwepo, kwa sababu kuna hoja kwamba ambaye aliwahi kuzungumza Vladimir Vladimir Putin kwamba hauwezi kulala na mtu ambaye amelala na kisu, inakuwa ni hatari sana.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuwafuta au wazee wa Gaza.
Mm. Mm.
Sasa hoja ni kwamba unawafuta wazee wa Gaza katika mazingira gani? Kumbuka Hamas ni watu ambao wamejipanga, ni watu ambao wana nguvu, ni watu ambao pia wana morali na mfuko wa vita, alafu hawana jezi, alafu huwezi kuwajua kwamba ni nani Hamas kati ya huyu na huyu.
Mm. Eh. Mm.
Ni watu ambao pia wameapa kwamba hata Myahudi afanye nini, hata Myahudi afanyeje, hata dunia ifanyeje, hawezi kuondoka katika ardhi ya Gaza.
Mhm.
Hicho kitu Israeli wasikitegemee kwamba watakimbia ndani ya Gaza. Sio tu wao, na pia na raia wao wenyewe pia wamewaagiza kwamba wasije wakaondoka kwenda popote pale, watafia pale ndani ya Gaza na pale ni nyumbani kwao.
Mm.
Lengo lingine lilikuwa ni kukomboa mateka.
Mhm.
Kukomboa mateka hawa ambao walikuwa 240 kuanzia mwanzo, ambao walitekwa huko Ashkeloni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, mwalimu neno la Mungu, kukomboa mateka.
Mm.
Wao wanasema kama Myahudi mmoja ni sana raia 20 wa kawaida. Kwa Wayahudi wawili wawili ni sana raia 40 wa kawaida. Kwa hiyo waliapa kwamba watafanya liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanakomboa mateka wao.
Mm.
Sasa unawakomboaje mateka katika mazingira gani?
Mm.
Unawakomboa kivipi? Na mwisho wa siku imekuwa ni changamoto kwamba walikuwa hawajui wako wapi. Ndio maana leo utasikia wako Yunusi, kesho utasikia wako kaskazini mwa Gaza, kesho utasikia si wako wapi, Haifa huko. Kwa hiyo imekuwa ni wanawatafuta, kumbe mateka wako pale pale ndani ya Gaza. Lakini Gaza ni sehemu ndogo, kilomita za mraba 365, ambao asilimia kubwa 80 ya Gaza wanaishi kutegemea misaada.
Mm. Mm. Mhm.
Asilimia kubwa ya Gaza ni wakimbizi wa ndani wa Palestina ndio wanaishi pale Gaza. Kwa mbilinge Mwakilembe ilikuwa ni zigli zagala, vita vimepigwa miezi yote hiyo pasipo kuwapata mateka walipo.
Mm. Mhm.
Siri ni kwamba Marekani na Uingereza kwa chini sana wakawa wanasapoti. Kumbe mauaji yote tunayosikia yanafanywa na Israeli, wanaowapa hizo spoti kwa jua Hamas wako wapi, mateka wako wapi, kijasusi zaidi na kikachero wanasaidiwa na Uingereza. Amekuwa ndege za Uingereza unaambiwa hazikomi, ndege za kitafiti za kiuchunguzi zinapita kila siku.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Vikosi vya kiuchunguzi ama MI16 na wengine wapo ndani ya Gaza mle mle ambao wanawasaidia Israeli kujua Hamas wako wapi, mateka wako wapi. Na ndio maana unakuta yeye Israeli anashambulia tu. Unajiuliza, huyu bwana anashambulia tu ovyo ovyo, anashambulia tu ovyo kama hana macho, ni kwamba ni nini shida? Kumbe ni kwamba anapewa signal na Uingereza, anapewa signal na Marekani. Ndio maana nimesikia jana kama sikosei ya kwamba Marekani na Uingereza na wenyewe pia wanatakiwa baadhi ya viongozi wao wale wakubwa kama akina Joe Biden na huyu Sunaku waziri mkuu wa Uingereza mwenye asili ya India, basi na wao kama dunia ikiwa inafuata mkondo wake, kama haki ikiwa inapatikana duniani, basi na wao watakiwa wafunguliwe kesi mahakamani kwamba wao wamehusika pakubwa katika mauaji, sio tu Israeli ambao tunamnyoshea kidole kila siku, sio tu Benjamin, kwamba hata Uingereza, hata Marekani pamoja na Uingereza, wale viongozi wao pia wanatakiwa wachukuliwe hatua, wamehusika pakubwa katika kuinjinia katika swala zima ya kuua watu katika mahalaiki hao.
Mm. Mm. Mhm.
Mwalimu, unaweza ukashangaa katika watu 20 akiwepo Hamas mmoja, basi wanapigwa watu 20 wote.
Mm. Mhm.
Lengo ni wamuue yule Hamas mmoja ambaye yuko pale.
Mm.
Ya kundi la watu 100 yupo Hamas mmoja, zinapigwa watu 100 wote.
Mhm.
Lengo wamuue yule Hamas mmoja ambaye yupo katika kundi la watu 100.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta kwamba unaua watu wengi zaidi kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Mm. Mhm.
Ndio ndicho ambacho kimetokea hapo Mashariki ya kidogo tu, mwalimu, neno la Mungu tukashuhudia kwamba sasa vipeperushi vikasambazwa, ondokeni Gaza, ondokeni Gaza. Kweli mashambulizi yakaanza na watu karibia milioni 1 waliondoka katika mji ule.
Mm.
Watu milioni 1 waliondoka katika mji ule, walikimbia mashambulizi ya Myahudi.
Mm.
Kwa hiyo akawa kila siku wanaua watu 20 30, 20 30 40.
Mm. Mm.
Kuna kipindi walipiga kombora wakawa watu 200.
Mm.
Watu 200, dunia ikawa ipo kimya.
Mhm.
Ikapigwa kombora lingine watu karibia 50, dunia ipo kimya.
Mm.
Mwisho wa siku, mwalimu, neno la Mungu ni kwamba ndio ikaibuka hizo kashia ambao umezisikia kwamba unawezaje kweli kama wewe ni mtaalamu, kama wewe uko vizuri vitani, kama wewe unaaminika kwa operation mbalimbali.
Mm.
Nakumbuka siku moja walienda kumuokoa, kumkamata mtu mmoja aitwa Adolf Eichmann.
Naam.
Wale mmoja viongozi walikuwa chini ya Adolf Hitler ambaye walimtuhumu kwamba alihusika kwa mauaji ya Wayahudi walio wengi nchini Israel.
Mhm.
Waliingia Argentina kimya kimya, hawakuwa mtu hata mmoja.
Mm.
Wakamkamata Adolf Eichmann akiwa mwenyewe kabisa, ametoka zake si wapi yuko, wakamkamata wakampeleka moja kwa moja mpaka Israeli.
Mhm. Mm.
Nakumbuka operation ya 70 ngapi, 76 kama sikosei, 77 ya nchini Uganda, kwenda kuwaokoa wale Waisraeli walikuwa 100 kama sikosei.
Mhm.
Waliokoa wote na hawakuwa raia hata mmoja, isipokuwa ndugu yao mmoja tu ndo walimwacha sababu ya majeruhi kadha wa kadha.
Mm.
Nakumbuka operation ambayo wamezifanya kwa ajili ya kukamata wale viongozi wa Nazism Amerika Kusini, wengi waliwaua kimya kimya, pasipo kusababisha madhara kwa watu wengine wasiokuwa na hatia. Na tunawaza ni kwamba je, ni Israeli ikapoteza ubora wake ama ni amechanganyikiwa au amevurugwa au ni panicking za kivita au lengo lao ni lile lile lengo la kishetani ambalo wamekuwa wakilenga zaidi kuwapunguza ama kuwamaliza Wapalestina wote, wakidai kwamba wana haki ya kuishi pale.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, naona dunia haijashangaa sana kama nilivyoshangaa mimi, kwa sababu mimi nimeshangaa sana kwamba Israeli wameenda kukomboa mateka wao katika mbilinge mbilinge katika mji wa Al-Nusrat, katika mbilinge mbilinge ni pembezoni mwa bahari huko,
Mhm. Aha. Mm. Mhm. Mm. Mm.
wakasababisha uharibifu mkubwa, majumba, magorofa, nini, kushushwa mabomu.
Mm.
Maana kumbuka helikopta zinashambulia angani, wanajeshi wanashambulia pia ardhini.
Yeah. Mm.
Kwa mwisho wa siku wakaua watu 247.
Mm.
Taarifa hizi ni kutoka Wizara ya Afya ya Palestina, na wakajeruhi watu wengine 600.
Mhm. Mm.
Na nyumba karibia 40 zikajeruhiwa vibaya. Kila kona ule mtaa ni damu tu, ni damu tupu.
Mhm.
Mpaka hospitali ndani ya ukanda huo ikazidiwa, ikashindwa kuokoa baadhi ya maisha ya watu.
Mm.
Hiyo taarifa ni kwamba mpaka sasa wamekufa watu karibia 300 katika operation ya kuokoa watu wanne. Na Mwakilembe, sio tu hapo, fahamu ya kwamba vile vile vivyo hivyo kwamba wameua ndugu zao pia.
Mm.
Kutoka kuokoa wale mateka wameua watu wa mateka wanne, watatu wameua, wanne pia wameuawa.
Ah.
Yaani Israeli pia atakuwa mateka imeua mateka 400 wengine.
Mm.
Na video hapa ninayo Mwakilembe, naweza pia kukupatia kama unaweza kuona jinsi operation ilivyofanyika.
Mm.
Mwisho wa siku wakajua wameua mpaka mateka wao wenyewe.
Mm.
Mateka wale jamani, wakasimamisha vitambaa vyeupe, wanasema ni sisi, ni sisi, msituue, ni sisi.
Mhm. Mm.
Wao wakajua labda ni Hamas, wakawapiga shaba. Unaokoa mateka wanne, unaua mateka wanne, unaua watu 247, unajeruhi watu 600.
Ah. Mm.
Maana ni kwamba kuokoa mateka 400, watu 1000 wamekumbwa nayo kadhia ya mwalimu neno la Mungu.
Mm.
Tunajiuliza kwamba ni nini shida, ni nini changamoto mpaka imefika hatua. Lakini mwalimu wa neno la Mungu,
Mm.
siku hiyo hiyo kamati ya vita ya Israeli walijiuzuru.
Mm.
Walijiuzuru viongozi wanne. Mkubwa kali kabisa ni Bwana Gantz mwenyewe ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa Benjamin Netanyahu.
Mm.
Alijiuzuru huyu bwana na wengine wanne, na alizungumza machache na yeye katika kuzungumza alisema kwamba na waasa viongozi wengine wote ambao wako upande wa Benjamin Netanyahu na wao pia wajiuzuru, waachie nafasi, kwa sababu vita hivi ni uongo.
Mhm.
Hivi vita ni uongo, just an illusion of war.
Mhm.
Hakuna vita hapa zaidi ya mauaji, zaidi ya utapeli. Benjamin Netanyahu anafanya hivi ili aendelee kubaki madarakani, na namtaka Benjamin Netanyahu aitishe uchaguzi mara moja, uchaguzi uitishwe, na wengine mwacheni apigane vita mwenyewe.
Mhm.
Ni utapeli mkubwa, ni uongo. Nikajiuliza mwalimu wa neno la Mungu ni kwamba watu wamechanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa kwa sababu hao mabwana si walikuwepo tangu Oktoba 7.
Mhm. Mm.
Mabwana si wameshiriki katika mauaji ya Palestina.
Mhm.
Kujiuzulu ni kwamba wameshindwa vita, ni kwamba wamezidiwa, ni kwamba wanaona kabisa matumaini na alisema kabisa Benjamin hawezi shinda vita, yani wameshindwa kwa wao.
Mm.
Ni kwamba wanaogopa mahakama ya ICC, ni pressure imekuwa kubwa kutoka nje, sababu wanaua watu sana. Hao watu mwalimu wamechanganyikiwa. Hii haiwezi kuwafanya wao wakwepe panga la ICC ikibidi. Hii haiwezi kuwafanya wao kuepuka mkono wa sheria ikibidi, kwa sababu pia wameshiriki.
Mm.
Kujiuzuru sio tatizo. Kwa hiyo mwalimu la Mungu akagundua kwamba kuna siasa pia katika vita, lakini pia ni kuchanganyikiwa, ni kushindwa.
Mm.
Ndio maana Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, alitunga sheria asije akatokea mtu atampuza hata mmoja, mimi nimejiuzulu, mimi nimejiondoa.
Mm. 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 Mm.
Ukijiondoa kama hawa ingekuwa ni Urusi hawa, au wamejiuzulu hawa ingekuwa ni Urusi hawa, wangefunguliwa kesi, na ni kesi ya uhaini, na ni kesi ya kunyongwa, na ni kesi ya kuhukumiwa miaka 20 na
Ah. Eh. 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 Eh.